Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niliyopo mbele naitwa Comrade Said Mohamed Mgeleka. Leo ningependa tuzungumzie au tujifunze au tueleweshane kuhusiana na elimu ya upigaji wa kura. Kwanza, upigaji wa kura ni haki ya msingi ya kila raia wa Tanzania ambaye amefikisha umri wa kuanzia miaka 18, na haki hii ya kimsingi inaendana na kumchagua au kuchagua viongozi ambao naamini wanaweza wakakuletea maendeleo katika taifa Tanzania. Kwa namna ambavyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi walivyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Mtanzania, na kushauri katika upigaji wa kura ifikapo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, ningependa ndugu zangu tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kupitia haki yako ya upigaji wa kura, kwa sababu kwanza ni chama ambacho kupitia viongozi wake wametekeleza au wamefanya vitu vingi vya kimsingi vya kimaendeleo katika taifa Tanzania kwa maslahi mapana ya taifa Tanzania, kwani kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 tunaona ni ilani ambayo imetekelezwa katika nyanja tofauti tofauti za kimaendeleo, kuanzia nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii, nyanja za kisiasa, nyanja tofauti tofauti kiujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaombeni ifikapo tarehe 29 Oktoba 2025 tusikosee ndugu zangu, tukakipe kula Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wake, kupitia madiwani, kupitia wabunge na kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kupitia rais wake pia wa Zanzibar, Rais Daktari Hussein Mwinyi, na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, katika mwaka huu wa uchaguzi ninawaomba sana tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwani ndio chama ambacho kinajua wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Kwa ndugu zangu, ifikapo tarehe 29 mwaka huu 2025 tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi tukakipatie kula za kishindo Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kusukuma gurudumu la maendeleo la taifa Tanzania kwa kupatia maendeleo ambayo yatakuwa yanatuimarisha siku hadi siku katika kiuchumi, kijamii, kimichezo, kisayansi, kiteknolojia. Kwa ndugu zangu, ifikapo tarehe 29 kula zote tuzipeleke kwa Chama cha Mapinduzi ili kikapate ushindi wa kishindo, ili kikaendeleze kuyafanya yaliyo mema kwa maslahi mapana ya taifa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!